Actually babangu alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa hiyo akawa anatamani mwanaye awe anaimba. Kwa sababu babangu alikuwa anaimba, yani akiongoza pambio kanisani, yani chechi, uwepo wa Mungu unafunika mahali. Kwa hiyo na mimi nikawa natamani kuwa kama baba. Yani unajua zamani hamna magitaa, hamna nini, lakini ngoma tu ya kawaida, piga mikono, imba. Yani Mzee Lisu alikuwa anaimba, yani pamoja na kwamba mtoto wake anaimba sasa hivi, lakini niliona baba akiwa anafanya. Amina, niko sawa.
Uko vizuri? Binafsi na Watanzania wote tunataka kumfahamu John Lisu ni nani.
John Lisu, kwanza napenda kumshukuru Mungu kufika wakati huu. John Lisu ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu ambaye nimeanza miaka ya 93 kuimba, na nimetokea kwenye background ya wokovu. Yaani nimezaliwa kwenye familia ambayo nimezaliwa babangu ni mchungaji. Kwa hiyo nilivyozaliwa nimekulia kwenye familia ya kichungaji kama John Lisu, na nikakua hapo. Na actually babangu alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa hiyo akawa anatamani mwanaye awe anaimba. Kwa sababu babangu alikuwa anaimba, yani akiongoza pambio kanisani, yani chechi, uwepo wa Mungu unafunika mahali. Kwa hiyo na mimi nikawa natamani kuwa kama baba. Yani unajua zamani hamna magitaa, hamna nini, lakini ngoma tu ya kawaida, piga mikono, imba. Yani Mzee Lisu alikuwa anaimba, yani pamoja na kwamba mtoto wake anaimba sasa hivi, lakini niliona baba akiwa anafanya, na ni mtu ambaye alinisapoti sana kwenye kunisaidia. Ndio mtu wa kwanza aliyeninunulia gitaa la kuchonga. Actually yeye alikuwa ni carpenter pia, atengeneza vitu. Kwa hiyo kuna siku akanitengenezea gitaa. Nilianza na gitaa la galoni na nyuzi za viatu, zile za kushonea viatu. Mimi ndio gitaa langu la kwanza. Nimeweka kwenye mdomo wa galoni, nimeweka mti, nikatoboa, nikaweka mahali pa kufunga waya. Kwa hiyo nakumbuka hilo gitaa lilikuwa na nyuzi 4 za viatu ambazo zote zinafanana. Kwa hiyo ndio nilianza kujifunza kushika, kushika. Baadaye babangu akanionea huruma, akanichongea gitaa. Na alivyonichongea gitaa tukawa tunaweka nyaya zile za matairi. Unajua waya ni mgumu, ukiangalia vidole vimechanika kwa sababu unajifunza gitaa ni gumu. Kwa hiyo huko ndiko nilikotokea, na nakumbuka nikiwa darasa la kwanza tayari nilikuwa napiga kwenye kwaya ya shule gitaa. Kwa hiyo nikaanza kupiga kwenye kwaya ya shule, imba kwenye vipindi vya dini. Actually mimi nilikuwa nafundisha mpaka vipindi vya dini shuleni, na kwenye mikutano hasa ya baba ndio iliyoniimarisha mimi kuwa worship leader, kwa sababu nilikuwa napiga gitaa na kuimba kwenye stage, nikawa nawekewa stuli ili kwamba, kwa sababu nilikuwa ni mtoto mdogo mfupi, nawekewa stuli pale juu ili kwamba niweze kusimama kwenye stage juu na kuimba na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikazoea kupiga gitaa na kuimba toka utotoni. Kwa hiyo ikawa rahisi kwangu, sio playback. Yani playback kwangu kufuatisha maneno ikawa ni ngumu kuliko nikiimba live. Kwa hiyo ikafika mahali niseme nilikotoka hasa ndio huko, na Mungu amenisaidia, lakini babangu aliwekeza sana kwangu. Alikuwa anakuja mpaka shule kuwaomba walimu ya kwamba tarehe fulani mwezi fulani nitamuomba mtoto kwa wiki moja.
nina mkutano. Kwa hiyo kwenye hiyo mikutano ya baba ilikuwa hamna worship leader mwingine, ilikuwa ni worship leader mwanaye John Lisu. Kwa hiyo ndio nikakuwa hapo nikaendelea. Yeah. Namshukuru Mungu.
Interesting kabisa, safi sana.
Yeah.
Wakati unarekodi albamu ya Jehova Yu Hai, kuna ushuhuda ulitoa kwa wimbo wa Jehova Yu Hai wenyewe, kwamba wimbo ambao ulipata kutoka kwa Mungu direct, na ni wimbo ambao ulikuwa settled kwa maneno na kila kitu na bendi ukaimba na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Umekuwa ukiimba madhabahuni na nyimbo za ibada. Ni kitu gani kinakugusa hasa unapokuwa unafanya ibada yako madhabahuni?
Kwanza mimi nimejikuta furaha yangu, yani kitu ambacho kinanipa furaha ni kuwa madhabahuni, ni kuwa madhabahuni. Yani John Lisu ni mtu mwenye aibu nje ya madhabahu. Yani nje ya madhabahu mimi ninaweza nisimwangalie mtu machoni au nakuaga na maneno machache sana nikiwa nje ya madhabahu. Lakini furaha yangu kubwa nikishafika kwenye madhabahu naona hili ni eneo langu. Yani pale sijuagi aibu inaenda wapi. Yani waga ninapotelea kwenye uwepo wa Mungu kiasi kwamba ni kama sioni watu. Yani naweza nikafanya vitu, lakini nilikuja kugundua yani nina furaha zaidi nikiwa madhabahuni kuliko nikiwa nje ya madhabahu.
Lakini kuna wadogo zako wengi wamejaribu kufanya na kupita zile njia unazozifanya. Kwenye albamu hii inayokuja, nini wana wa Mungu wakitegemea kutoka kwa John Lisu?
Ninamshukuru Mungu sana. Unajua ni vizuri kujua wakati sahihi wa Mungu kufanya jambo fulani. Napenda kujifunza kwa maisha ya Daudi. Daudi, Biblia inasema alienda vitani. Alivyotoka kutoka kwenye vita kurudi nyumbani akakuta familia zimechukuliwa mateka, mifugo wamechukuliwa mateka. Lakini kitu kimoja alimuuliza Bwana, akamwambia Mungu, je, niwafuate? Na nikiwafuata nitawapata? Na nitawapata wapi? Unaona, haya ni maswali matatu Daudi aliuliza. Kuwafuata ni kitu kingine, kuwapata ni kitu kingine, na wapi pa kuwapata ni kitu kingine. Kwa hiyo kwenye maisha yangu nimezoea kumuuliza Mungu ya kwamba nifanye nini, hapa nitaendaje, hapa nitafanya nini, si unaona? Kwa hiyo ndio maana huoni John Lisu akifanya kila baada ya mwaka sijui nini. Okay, labda itakuja kwa maelezo, kwa maelekezo ya kimungu, lakini kwa wakati huu nimesikia moyoni kuandaa ibada kubwa sana ambayo pia itakuwa ni live DVD recording ya John Lisu ya The Later Glory, utukufu wa mwisho. Biblia inasema utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Unajua ni nini? Mungu ameachilia uamsho kwenye kanisa Tanzania, ya kwamba kuna uamsho katika neno, kuna uamsho katika worship. Ndio maana unaona vijana wengi wanafanya vitu kama hivyo, ni kama kuna wingu fulani. Siku hizi husikii mikutano kama zamani ya kwamba Jangwani kuna mkutano, sijui wapi kuna mkutano wa Injili. Yaani ni Mungu ameleta kwenye taifa uamsho wa praise and worship, wa kusifu na kuabudu. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo Mungu akanisemesha kuandaa event ya The Later Glory, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana ya kwamba John Lisu nimefanya vitu vingi. Kuanzia nyuma kuna Jehova yu hai, kuna tutakaribishwa kwake, kuna Jehova yu hai, kuna uko hapa, ambazo zimerekodiwa na ni nyimbo nyingi sana. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia nataka nikupeleke kwenye utukufu mwingine. Ndio maana nikasikia kuita ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Mtu mmoja akawa ananiuliza anacheka, hey, John unaenda kufa? Kwa nini utukufu wa mwisho? Au mwingine ananiuliza, John vipi? Ndio hauimbi tena, ni event ya mwisho ukimaliza kufanya. Haina maana hiyo. Yaani iko biblical ya kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Wa kwanza ulikuwepo, ila huu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sisi tumemtaka Mungu. Yeye anasema ya kwamba mtakuja na kujifurahisha mbele zangu na mimi nitawapa haja ya moyo, ya mioyo yenu. Kwa hiyo tunapokuja kufurahi mbele za Bwana, Bwana atagusa maisha yako, Bwana atabadilisha maisha yako, utabadilishwa na kuwa mwingine. Sauli aliambiwa utakutana na wana wa manabii wa kitabiri. Sauli alikuwa ni anajulikana katika Israeli mtu mwenye sifa ya urefu. Biblia inasema Sauli alikuwa ni mrefu. Kwa hiyo watu walikuwa wanamjua Sauli, yule jamaa ni mrefu. Lakini Biblia inasemaje? Anaambia utakutana na wana wa manabii nawe utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Yaani ataanza kutabiri kama watu wengine. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, mmezunguka mlima huu vya kutosha, lakini Bwana anataka kuwapeleka hatua nyingine. Hii ni hatua nyingine ambayo Mungu anaenda kuiachilia ya utukufu wa mwisho, utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Biblia inasema saa inakuja na sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ninajua Mungu amekupa kitu ndani yako cha ibada, na mimi Mungu amenipa kitu ndani yangu cha kumwabudu. Biblia inasema tunapoinua mikono yetu juu, yeye atashuka chini, na akishuka chini kuchukua sifa zake, atakugusa, atabadilisha maisha yako. Unajua kwa nini Paulo na Sila walipoimba pale gerezani, Biblia inasema sifa wakiwa wanaimba na kusifu na kuomba, Biblia inasema sifa, mimi nasemaga kama John Lisu, nasema sifa zilipofika mbele za Mungu, ile Mungu akafurahi, akacheka, akatingisha mguu kidogo, kugonga mguu namna hii chini. Ule mguu wa Mungu kufurahi juu ya sifa zao, Biblia inasema misingi ya gereza ikatikisika, vifungo vikaachia. Kwa hiyo tunapokuja kumsifu Mungu, sifa zetu zikimfurahisha Mungu, vifungo, misingi ya gereza itatikisika, vifungo vitaachia, na wewe utaachwa huru katika jina la Yesu.